Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema. Kumeibuka bwana na vita nzito. Da, Mange Kimambi bwana, muda wowote saa yoyote, star yoyote yule anamwamkia, anamwamshia mabomu. Sasa yuko na Zamaradi hapa ambako Mange Kimambi bwana ameweza kwanza kupost hapa madokumenti kibao ya mahakamani, mirathi. Hapa ni anazungumzia kuhusiana na sakata la mirathi ya Ruge Mutahaba. Unaambiwa bwana Zamaradi kuna vitu ambavyo anavifanya huko ambavyo sio vizuri. Mange Kimambi anasema ndugu zangu, amkeni, amkeni, amkeni. Hii hata sio story ya kwenda kwenye app. Aisee Zamaradi hapana, hafai. Aisee, kumbe bora juzi nilivyoongelea story ya mirathi ya Ruge. Anasema imeibua mengine makubwa ambayo sikuwahi kuyajua. Aisee, kumbe mahakamani kumenoga. Aisee, ni hivi, Zamaradi hafai. Mnaona hiyo slide ya pili niliyoposti kuonesha contract ya nyumba ya Ruge iliyouzwa kwa bilioni 2. Hapo kwenye listi ya watoto huyo mtoto anaitwa Cloud. Aisee, sasa mnaambiwa Zamaradi alimweka huyo mtoto Cloud hapo kwenye contract ya nyumba ya Ruge kwa geresha tu. Baada ya pesa kutoka Zamaradi hajatoa pesa za huyo mtoto, kabaki nazo yeye. Sasa naomba mwende slide ya 3. Zamaradi kafungua kesi dhidi ya mama wa mtoto wa Ruge, huyo Cloud. Alichofanya aliwaita wale baby mama wawili ambapo ni mke wa Romy Jons na yule aliyekuwa anavaa mashati ya Ruge, akawakonvinsi wampe yeye guardianship ya watoto zao kwenye uuzwaji wa hiyo nyumba. So mchezo wote akaucheza yeye. Slide namba 3, Zamaradi kafungua kesi akamshtaki mama wa mtoto huyo Cloud, Zainabu, kuwa mtoto wake sio wa Ruge. Baada ya dada huyo kufungua kesi mwanaye kadhurumiwa. Anasema Zamaradi anadai Cloud sio mtoto wa Ruge sababu amekula pesa zake. Sasa leo naomba utuambie Zamaradi hapa, kwa nini unasema Cloud sio mtoto wa Ruge? Familia ya Ruge inatambua yule ni mtoto wao. Ruge alikuwa anapeleka matumizi, lakini pia mbona hapo kwenye mauzo ulimuingiza huyo mtoto, pesa ikatoka, umepata tamaa. Aisee Zamaradi, wewe ni kiboko. Mnaambiwa hizo document mnazoziona hapo za hati Zama kacheza ardhi. Kahonga akapewa hati ya ardhi bila kupitia mirathi mahakamani. So nao imebidi ifunguliwe kesi ya illegal sale ya hiyo nyumba. Hapana, hii sio issue ya Zama kukaa kimya. Muulizeni na aongee, aseme kwa nini kapeleka kesi mahakamani kuwa Cloud sio wa Ruge. Na pia aseme kwa nini mwanzo alimweka kwenye mauzo ya nyumba hapo kwenye contract, baada ya mauzo kufanyika ndo akabadilisha mawazo kueti Cloud sio mtoto wa Ruge. Anasema yani aseme nini kimefanya adai kuwa Cloud sio mtoto wa Ruge. Hapana ise Zamaradi, hapana ise, unadhurumu mtoto zaidi ya milioni 300 ili usomeshe wanao fedha. Anasema sio fedha, fedha. Huyo mtoto wa Ruge nani atamsomesha? So huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi kwenda kwa Zamaradi Mketema, mambo yanayoendelea huko. Karima Story akaja akasema kwamba sasa mbona watoto wa Ruge damu ilikuwa kali sana, hata kwa macho tu wanaonekana. Mimi nawaambiaga watu mbona huyu roho hapa. Mimi nawaambiaga watu mbona huyu roho pana. Zamaradi ni mpigaji tu kama wapigaji wengine. Mimi hata sijui kwa nini kuna watu wanamuelewaga huyu dada. She's manipulative mno. Anasema kwa nini wasifanye DNA kijulikane? Dada Mange huyo Zamaradi anaonekana na roho mbaya. Anasema kwamba ila sishangai kwa sababu wanawake wembamba kama Fito wana roho mbaya sana.
Ogopa sana kiumbe hakina nyama, hakina mifupa, kwamba kina mifupa. Ogopa sana. Uliona wapi mtu mwembamba kama Dada Mange akawa na roho nzuri bwana? Huyu akaja akasema kwani Ruge alimuoaga Zama? Ndo nimeshtuka hapa Mbezi Magufuli. Huyu akaja akasema kwamba lala goba huko. Ndio maana amekimbiwa na dada, kwamba ndio maana amekimbiwa na dada Wifi Diva. Na mnyanyasa mwenzie tumbo moja sembuse huyo mtoto wa kufikia ana roho mbaya ya kihaya. Kwa mfano kweli sio mtoto wa Ruge, yeye Zama inamuhusu nini? Kama mwenyewe Ruge hakumsumbua. Anataka kumtukanisha tu watu wembamba bwana. Huyu akaja akasema Mange Kimambi naomba atafuta dawa ya kuitoa. Huyu akasema kwamba utajiri una siri nzito sana isee. Huyu akaja akasema she's giving Black Widow vibes. Ndo maana nawaogopaga sana watu wapole, wana mambo ya chini chini makubwa. Anasema hizi ni waachie tu matajiri wajadili mimi anasema kwamba niwaachie matajiri mjadili. Anasema mkirudi kwa wasanii mniite. Hawa wadada wa mjini ukiwafuatilia maisha yao, kila mtu ni jambazi kwa namna yake, ili aishi maisha expensive na pua yake kama samaki wa bichi. Ogopa sana mtu anayejifanya yeye ni perfect kwenye kila kitu, yani huyo ni nyoka. Analea mwanaume yule lazima awe tapeli tapeli. Kwani Zamaradi alikuwa mke wa Ruge? Not hiyo familia nayo wanampaje gati ya kutosha hivyo kusimama katika uuzwaji wa mali za marehemu? Jamani, hii nchi. Yakaja akasema hili na mimi nimejiuliza sana ise, pengine hawakutaka kuonekana wakorofi maskini, kwa sababu kwamba yani wanawake sisi jamani, kuna namna binadamu bwana tumesahau kama kuna kufa ise. Zamaradi, rudisha pesa za watu, ona watu wembamba tunatukanwa kwa sababu yako Zama. Aya, bwana huyu akaja akasema sisi wengine tushazoea kuishi maisha yetu tu. Kuamka nje ya muda, kulala nje ya muda, kulala nje ya muda. Mjitahidi sana kupunguza chuki juu yetu, bado tunapambana sana.